Okay, basi ni episodi ya 13. Episodi ya 13 wanaita The Pain Killer. Ile picha moja kali bombastic ya maana, ile picha moja funika. Hii hapa. Ikizidi kuye namna hiyo, ikizidi kusonga mbele, ikizidi kuchapa lapa, bila wasiwasi, bila mashaka yote. Ni kile kichupa cha kweli, ile picha moja kali sana. Hii hapa ni episodi ya 13. Je, inakuwaje na kwa vipi? Binti unamwita Luya Meng na mamake na dogo anamuita Heng Shampiang akimwona dada yake wamekuja katika eneo ambalo ni eneo la msoma nyota au mganga wa kienyeji. Wamekuja kusomewa nyota yao. Je, inakuwa vipi hapa? Kumbuka hii ni episodi ya 13 wanaita The Pain Killer. The Pain Killer. Namba zangu za simu mbele ya skrini yako kunipata, kunicheki pale WhatsApp. Basi mambo yanakuwa ni fresh. Piga simu ukiwa unahitaji huduma zaidi. So unapiga simu unauliza tena mimi ni nani? Nakuwa ipendezi. Piga simu ukiwa unahitaji huduma ya movie. Hii hapa episode ya 13. Tusonge mbele zaidi mdogo wangu.
你这儿不是现在也没有人吗？
Bia nasema lakini haiwezekani. Si bora hata mkeni niweze kumuona huyo mganga msoma nyota.
也太大，
凡事都要讲规，
Anasema sasa hivi Luo yuko busy.
同方圆。
Luo Meng anataka kuweza kumuona huyu mganga wa kienyeji.
算卦这多脑力和体力的，只有让莫先生更好的休息。
Anasema lakini jamaa kwa sasa hivi inaonekana yupo busy.
莫先生说了，要对得起
Kama vipi ungeondoka ili kesho uweze kuja hapa ili uweze kumuona mtu huyu ikiwezekana.
这不是
夫人。
啊，伯母，
Hai binti anatoka hivi ghafla akaona tukumbuka.
我们是来谢谢莫先生的。
Vipi? Bibi na uko hapa, sasa sisi tuko hapa tunakuja kusoma nyota.
我听说这个莫先生很厉害，我就想来见识一下。
魏夫人，你们认识啊？
Anasema basi hamna shida.
小兄弟，
Mama aliomba kwamba wahitaji kuweza kuonana na huyo mganga wa kienyeji, yani huyo msoma nyota.
不是谢他，
Nataka waonane naye ili aweze kuwasomea nyota wao, maana mama anataka kuweza kuona maisha yake na familia yake na kuwa katika maisha yao yanakuwa mazuri zaidi.
不是有时间，
先生，
Anasema basi hamna shida, ngoja nikaongee naye, kama atakubali basi mnaweza mkaruhusiwa kuingia ndani.
别着急啊。
Ambia bibi Luameng usiogope. Acha tukamwone huyo msoma nyota. Basi msoma nyota mwenyewe ndio huyo hapa.
魏夫人来了。
Huyu ni Mheshimiwa Mwitaluo. Aliwakaribisha.
莫先生，我丈夫平安，我们这次来，
Vipi mheshimiwa? Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata kusomewa nyota.
这是我们的一点心意，请你收下。
哎，夫人，您的请大洋，请你收回去吧。
Anasema msubiri kwanza kidogo.
魏夫人，我们这是有规矩的。
Anasema basi hamna shida. Karibuni sana. Aliwakaribisha.
先生，你算的太准，
Mheshimiwa alikuwa anataka tuweze kusomewa nyota sisi.
生病了。
Maana familia yetu inaonekana babangu inaonekana anasingizwa kwamba ameweza kuhusika na mauaji.
平常
Ama babako hajaweza kuhusika na mauaji.
不精，
Wako watu ambao waliweza kuhusika na mauaji ya babako.
在做，天在看，善
Waliweza kuhusika na mauaji ya babu yako wewe.
时辰未到。
Na usiogope lolote lile.
这个事情，
Binti anasema sasa vipi kuhusiana na mimi eti? Maana binti babake yeye ni askari wa Kichina. Pia anataka kuweza kusomewa nyota ili aweze kuona maisha yake na kwaje sasa.
如果我没有记错，
Akaambiwa binti, wewe utapendwa na wanaume wawili. Wanaume ambao watakuwa ni kama vile ndugu ambaye kama vile ndugu wa pamoja.
她是女儿杨文丽。莫先生，
Je, unachoweza kuongea mheshimiwa?
又回来
Je, ni kweli itatokea jambo kama hili?
大名，我今天是专，
Sasa nitafanya nini? Nitampataje huyu wa kwangu wa maisha ambaye nitokea kuweza kumpenda kati ya hao wanaume wawili?
而且
Mabinti anatokea katika familia ya askari wa Kichina. Babake ni askari wa Kichina.
意思，我今天已经
Azama ndio hivyo. Nyota yangu mimi huaga isemagi uongo.
也没有别人，你就帮我算一下吧。
Lakini ungeweza kuniambia zaidi na kuaje sasa?
挂，
Asema ndio ukweli uliopo ndio huo hapo. Kwamba utapendwa na wanaume wawili tofauti tofauti yani.
不做，
Wanaume wale watampenda huyu binti.
以后有什么需，
Na hawa wanaume wawili ambao watakayempenda bibi ni watu ambao ni wa karibu, yani watu ambao wana
欢迎。
你了，莫
kama vile wana undugu fulani.
文丽，我们走吧。
Luameng, usiogope.
哦，
Binti akamsogelea, nataka kuweza kumcheka kama jamaa anaona au vipi.
莫先生，你真的看不？
Mheshimiwa, Je, unaniona? Eh? Jamaa akatabasamu tu. Alma sikuoni hata. Jamaa anajifanyisha ni kipofu lakini huyu jamaa sio kipofu.
还是走吧。
Huyu jamaa mziki wake ni noma, sikwambie mtu. Unaona amekaa kivivi kindezi ndezi. Ni noma. Kuna kikosi fulani ambacho nakiita Baloami. Baloami ni kikosi ambacho kina uwezo mkubwa wa hali ya juu. Ni watu ambao wanafanya kazi zao kwa siri kubwa sana ni. Yaani bila mtu yote kuweza kufahamu. Basi baada ya hapo ilibidi waweze kuondoka katika ile eneo. Jamaa alikuwa akiona, huyu jamaa anaona kabisa wala sio kipofu. Alicheka tu. Alitabasamu. Kama binti anamwona ni panganga nini. Basi Liameng alikuja nyumbani huku. Binti ana raha kabisa. Afunguliwa mlango akaingia ndani. Babake naye ni mcharuko sana.
哟，
Babake na binti naye ni mcharuko. Baba alimwambia vipi binti yangu na kuna shida gani?
我们大小姐生气了。
Mbona kama huna raha?
爹，根据算命的瞎，
Lakini baba, kuna mahali nimetoka eti kwenda kwa ule mganga wa kienyeji.
还说
Eti amenisomea nyota na niambia eti mimi nitapendwa na wanaume wawili.
哪个算？
Sasa kwa unaenda kwa waganga wa kienyeji.
文丽桥
Mimi babako pia na mimi naweza kusoma nyota eti. Nipe mkono wako nikusomee nyota. Mimi babako najua kusoma nyota. Chana waganga wa kienyeji kwa jinga tu.
爹，
Yaani nimpige simu polisi akamatwe huyo.
老爹，
Baba usifanye bana hivyo.
了吧？
Nifanye hivyo mwanangu. Ah basi hamna shida.
哎呀，
Hebu kaa keti hapa. Babako niko hapa.
你要算先
Babako niko hapa, sawa? Ukihitaji chochote mimi nakupatia.
先生找谁呀？
Hebu nilikuwa nataka kuweza kufahamu kuhusiana na maisha yangu hasa.
近在眼前，
Nilikuwa nataka kuweza kufahamu kuhusiana na nyota yangu.
你又逗我，
Baba ngoja kufahamu kuhusiana na nyota yangu.
我都。
Anaweza kufahamu kuhusiana na nyota yako?
你现在告诉我，
Wewe ni binti ambaye unaishi katika familia ya watu wenye uwezo. Babako na uwezo na cheo kikubwa sana katika nchi hii hapa.
啊，自己是零还是是不是？
Na naaminika na watu wengi sana.
还是去北平或上海？
Lakini vipi kuhusiana na hili jambo? Njoo keti hapa. Njoo keti hapo, nipe mkono wako nikusomee nyota yani. Nikuangalizie bahati yako vipi. Hii mambo kama anayafahamu eti.
爹，
嗯，
Baba,
你这个假大仙看出什么了吗？
je, unaweza kweli?
嗯，
Anasema ndio nafahamu hii ya mambo mimi.
啊，你这命相上说你呢，一出远门，之一。
Amuona mwanangu, wewe hapo utapendwa na mwanaume ambaye mwenye uwezo mkubwa sana.
爹，
嗯，
Baba, mimi sikuamini sana eti nyota yako unasoma.
那您呢是拐着弯儿。
孩子，
Ah, mtoto wangu si nakwambia kitu, mimi ni babako tu.
留在此，
Lazima uweze kuniamini maana mimi babako.
听爹没错啊。
Sawa? Mtoto kwa baba waga anadekaga sana, si ndio hivyo? Sana sasa akiwa mtoto wa kike. Basi pana pili kwa mheshimiwa anamuita Baisang.
您的贵宾到了。
Baisang leo kuna mtu ambaye aliweza kumtembelea katika ile eneo. Mlango karudishiwa namna hiyo. Huyu ni nani hasa amemtembelea Baisang? Baisang alimpa heshima. Ukimwangalia huyu mtu, huyu ndio ule mzee ambaye alipiganaga na mheshimiwa anamuita Feng kipindi cha nyuma. E bana, huyu jamaa pia naye ni Mjapani. Aliketi pale.
事儿办得怎么样？
Vipi Baisang?
对不起，
Kila kitu kiko fresh, asema ndio mambo yote yako vizuri vizuri mheshimiwa.
杀叶宗寿。
Mipango yetu inaenda vizuri.
后来叶
Nadhani muda si mrefu kila kitu kitakaa poa.
就闹分家，金床伞的
Ni kuhusiana na wale watu ambao na yule mtu ambaye aliweza kupoteza maisha, mheshimiwa anamuita Feng aliweza kufa, na pia ni kuhusiana na mke wangu.
在他儿手里。
Kuna mwanamke alikuja hapa ambaye anahusiana na hiyo familia. Nataka kuweza kumsaidia mtu huyu.
叶宗寿是一代武术宗师，
Anasema wewe usiogope wala usihofie lolote. Kumbuka sisi pia nataka tuweze kuchukua lile eneo.
越容易
Na pia nataka tuweze kumiliki baadhi ya biashara kadhaa na kuweza kuwaletea watu hao majanga ambayo yatakuwa ni makubwa sana, yani kuwasingizia baadhi ya kesi kadhaa.
我利用我时间，魏太太去我的当铺当东西。
Lakini mheshimiwa, inabidi kazi hii tuweze kuifanya kiufasaha zaidi, maana itakuwa ni ngumu sana kwa upande wao. Maana kazi yenyewe sio kazi ya kitoto, ni kazi ambayo ni ngumu.
伞对我们关东军
Mheshimiwa anasema hakuna kazi ambayo ni ngumu siku zote, wala hakuna kazi ambayo ni nyepesi. Siku zote kazi inakuja ngumu, nyepesi, vyovyote vile lazima waweze kukabiliana nayo.
刚不久，我介绍
Cha msingi wao ni kuweza kufanya mishe zao ziweze kukamilika zaidi, kuweza kukamilisha kila kitu ambacho wanakihitaji wao.
你就知道了。
贵宾到了。
有请。
Basi aliletewa ripoti kuna mtu anataka kuweza kuonana naye. Ni yule askari wa Kichina naye alikuja katika ile eneo. Naye kumbuka huyu askari wa Kichina naye anakula na baadhi ya watu ambaye ni wa Japani.
我给你们介绍一下，这位是的杨世轩局长，这位是沧州商会
Alikaribishwa mzee. Alimwambia huyu anaitwa Baisang, ni kijana wangu wa karibu sana na namtegemea katika shughuli zangu.
沙。
样久仰啊！
Okay, nashukuru kwa kusikia, kwa kufahamu jina lako.
替人笑。
Vizuri sana.
张老板以后有什么？
Najua ni mara ya kwanza nimeweza kusikia jina lako.
哎，哪儿的话，杨局长，有你的鼎力相助，我们这回这事儿啊，
Anasema wewe usiogope, tutafanya kazi wote kwa pamoja. Tukiweza kushirikiana wakiwa bega kwa bega.
下来慢慢细聊，以后你们会成为好朋友的，啊。
杨局长坐，请坐。
哎，好。
杨局长，吃菜。
Basi baada hapo waliongea mambo mengi sana. Upande pili kwa babake na Fatcheng, mzee ana mawazo sana. Mawazo ni mengi sana.
天累了吧？
还好啊，
Kitambaa hichi hapa. Jifute.
天跑了这么多，
Mtoto wake alikuwa akiongea na babake.
东大街有一栋房子，最
Lakini mpaka lini baba mambo ataweza kuisha?
确实不错。
Anasema hakuna shida yote. Nadhani muda si mrefu wataweza kupata eneo ambalo wataweza kuwafundisha baadhi ya watu martial skills.
是不是离你武馆？
什么关系呢？本来他的武馆就在那儿。
Lakini baba, kazi hii usiweze kuacha na kutaka kuweza kufanya kazi nyingine ambayo itakuwa na tija kwa upande wetu.
启明啊，
Anasema kumbuka, hii kazi ya kuweza kuwafundisha watu martial ni kazi ya kwetu, ni asili, ni nature.
已经很你再把武馆旁边，这不是挑起？
Kwa hiyo hawezi kuacha kufanya kazi kama hii hapa.
是啊，洪生，
Labda kama atakuwa na kazi nyingine itakuwa ni vizuri zaidi.
也是武馆，
Lakini mama anasema hivi, nadhani muda si mrefu lakini tutakamilika.
是在故意。
Kwa mipango fulani ambayo mama anaifuatilia na wanaenda kuikamilisha muda si mrefu.
我们一想化解
Nadhani wataweza kukamilisha kile kitu ambacho wanakihitaji wao.
做
Kuweza kupata jumba kubwa ambalo watalitumia kuweza kufundisha watu baadhi ya martial skills.
会加。
娘，你们俩这，
Lakini baba achoongea mama ni ukweli.
但结果是
Lakini tuweze kupambana sisi kwa kupambana kwa hali na mali sisi kwa sisi.
一样被这么对他不是。
Tupambane kuweza kutafuta mali yetu ya jasho letu sisi hapa.
终于找到这个地方，我们为什么要躲着这个蛮横不讲理的二师叔，放弃发展我们武馆的机会呢？爹，师爷爷的遗愿是什么？
Facheng alimtaka babake asimfikirie sana babu.
阳光大不。
师傅，
Babu alishaweza kuuawa na hajui nani ambaye ameweza kumuua mzee.
咱们只要是重开二师叔，
Ni kweli masa mtoto anachoongea ni cha ukweli.
咱们这
Sasa hivi inabidi uweze kubenefit na vitu vingine.
是的地方，
Yaani apambane na vitu vingine tofauti na hivi hapa.
要我看啊，你也别顾，咱们就一心把。
Anasema hiyo ni kweli. Tufungue hata kampuni yote ya kuweza kusafirisha hata madawa, kuuzauza madawa.
平啊，你也同意我们把武馆开在叶氏武馆的旁边？
Anasema nadhani itakuwa na maana sana kwa upande wetu. Anasema ndivyo ndio. Zaidi itakuwa na maana kwa upande wetu. Tafanikisha mipango yetu muda si mrefu.
要不你们再跑两天看看，找不到。
Anasema ndio hivyo mzee, inabidi tuweze kupambana sisi kwa sisi ili tuweze kukamilisha mipango yetu sisi wenyewe. Hakuna haja ya kuendelea kuwaza mambo ambayo kushaanza kutokea, hayakushaanza kupita.
行，
Yaliyopita si ndio kwa tugange yajayo.
我找，
Mzee anasema basi hamna shida yote.
就按你
Anashukuru kwa ushauri ambao aliweza kupatiwa na mtoto wake Fatcheng.
洪生，早点。
啊。
Basi vizuri sana, inabidi tukapumzike kidogo.
你用点力。
Basi mazoezi yanaendelea namna taratibu kwa upande wa pili.
马步扎稳了，下盘不稳也没有用，还要有力。
Oya, kaa vizuri. Huyu ni babake na mheshimiwa anamuita Heng Shampiang.
这样就好多了。继续练吧。
Unatakiwa uwe mgumu sawa. Mzee leo ameshazilichukua yeye.
师傅，先跟你说一下，大师伯，
Master, kuna habari fulani ambayo imeweza kutokea upande wa pili.
州武馆。
什么？
Kwa babake na Fatcheng ameweza kufungua eneo la kuweza kufundisha mashwati. Hasa inawezekanaje kuweza kufungua eneo la mashwati huyu? Eh? Amefungua eneo fulani la mashwati. Mzee alichukia sana. Hasa baba, kwani unachukia kitu gani?
我们的
Angali ameamua kufungua eneo la mashwati kwa kufundisha watu.
他要开武馆也得开远
Ama ni kwamba wewe ufahamu hili jambo.
点开，
Sitaki aweze kusambaza haya mafunzo kwa mtu yote yule.
还挑衅我！
您看对面那个房子，
Yaani baba hata pia na yule alifundishwa na babu. Lazima haiwezekani.
我忍气，
Kwa nini afungue sehemu ya mashwati?
怎么
Nani amemwambia? Ana kibali chochote cha kufungua sehemu ya mashwati?
好？刚刚出来他就迫不下马威。
Eh? Haiwezekani. Lazima aweze kumfundisha adabu huyu.
我叶善群不是那么好。
Anitambui, anifahamu ni nani.
Mzee alichukia sana. Mwenzake amefungua sehemu ya mashwati, yeye ameshachukia. I say, kuna mambo hapa. Ni mziki mnene sana huu. Basi Fat Cheng alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Mpaka lini baba yake anaendelea kuweza kunyanyasika? Eh? Kumbuka baba yake ananyanyasika sana yani. Basi ilibidi Heng Shampiang amfuate Fat Cheng.
我们是来看看你过得怎么样。
Vipi? Una shida gani?
过得挺好，我们一家人。
Azima hakuna shida yote, ni kuhusiana tu na maisha. Unajua maisha za mtema yanapiga sana yani.
说你爹要在我们
Azma nimesikia babangu kwamba amefungua sehemu ya mashwati na baba ameweza kuchukia ile jambo baada ya kuweza kupata zile taarifa kwamba amefungua sehemu ya kuweza kufundisha watu mashwati skills. Sasa sijui inakuwaje na kwa vipi baba hapa. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 13 naishia hapa. Episodi ya 14 hii hapa iko mbali. Tusonge mbele katika episodi ya 14. Majibu zaidi ni haya hapa. Kumbuka huko na The Animal akiharibiki kitu, mambo ni bulbul, mambo ni yechu yechu.
繁花落尽人憔悴，四风飘絮如。